Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Viongozi wa Jumuiya ya Madola wamemuidhinisha Prince Charles kuchukua usukani baada ya mama yake Malkia Elizabeth aliyeongoza kwa miaka 66. Nafuu kwa usafiri wa ndege Afrika baada ya muungano wa AU kupunguza udhibiti wa safari za anga barani na kuunganisha nchi zaidi mtandaoni. Na katika michezo, baada ya miaka 22, mpende au mchukie, Arsene Wenger atangaza kuwa ataondoka Arsenal mwisho wa msimu huu.
Swala kujiuzulu kwa Arsene Wenger silisapoti. Sisi tumefahamu Arsenal, timu ya Arsenal Club kwa kupitia Arsene Wenger.
Faida yake ni hela tu, lakini timu inahitaji makombe. Kwa hiyo yeye alikuwa kibiashara zaidi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Viongozi wa Jumuiya ya Madola wamekubali mwanamfalme Charles kuchukua nafasi ya mama yake Malkia Elizabeth kuwa mkuu wa jumuiya hiyo. Kumekuwa na mapendekezo viongozi wa nchi wanachama kushika nafasi hiyo kwa zamu. Katika mkutano huo pia Uingereza imeunga mkono Zimbabwe kurejeshwa ndani ya jumuiya kwa sababu imepiga hatua tangu kuondolewa kwa Robert Mugabe. Wakati huo huo kumekuwa na mjadala mingi ikiwemo masala ya biashara, hasa baada ya Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya. Athari za Brexit zimekuwa dhahir katika maeneo mengi ikiwemo mikataba ya kibiashara kwa Jumuiya ya Madola. Ansoy ametuandalia taarifa hii kutoka Kenya.
Mandhari bora ya ukulima, mchanga wenye rutuba wa bonde la Ufa, maji ya kutosha ya mvua na vipimo vya joto visivyobadilika sana katika misimu tofauti. Hali hii imefanya mashamba kama haya kuiwezesha Kenya kuwa nchi yenye mauzo mengi zaidi ya mboga na maua barani Uropa. Mgawanyiko katika soko hilo umewatia hofu wawekezaji, lakini waziri wa biashara Greg Hands ana ujumbe kwao.
We can't, as the
Hatuwezi kama Uingereza kujadili mikataba mipya kwa sasa, lakini tunachukua ile iliyopo katika muungano wa Ulaya na kuigeuza kuwa mikataba ya Uingereza ambayo itatumika baada ya nchi yetu kuondoka katika muungano huo hapo Disemba 2020.
Anasema mabadiliko hayo yatafanyika mara moja, lakini wauzaji bado wanahofia kuwa hayataondoa changamoto zote.
We are feeling we are at a much better place.
Tunahisi tupo mahali pazuri. Hata hivyo, huenda kukawa na changamoto zitakazoibuka kwenye usafirishaji wa bidhaa kuingia Uingereza kupitia nchi nyingine barani Ulaya. Sio bidhaa zote husafirishwa moja kwa moja.
Are destined for UK will go through the UK ports.
Wauzaji hao wanatumai masuala haya yatasuluhishwa kabla ya Uingereza kusitisha uhusiano wake na majirani zake. Ua hili litamfurahisha mtu ambaye anaishi Uingereza kesho kutwa. Maua mengi zaidi ambayo huuzwa barani Uropa kutoka hapa nchini Kenya. Na matumaini ya wakulima wengi ni kwamba hata baada ya Uingereza kusitisha uhusiano wake na Umoja wa Uropa, biashara hii bado itaendelea kunawiri. Huenda kukawa na changamoto katika mabadiliko haya, lakini pande zote mbili zinatarajia bidhaa zitaendelea kuagizwa na kuuzwa hata baada ya soko kugawanyika. Na ni fursa ya kuimarisha biashara baina ya Uingereza na Jumuiya ya Madola. Ansoi, BBC, Naivasha.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amerejea nyumbani kukabiliana na maandamano ya fujo yaliyozuka jimbo la kaskazini magharibi mwa nchi. Anatazamiwa kufika katika eneo hilo muda mchache ujao baada ya kukatiza ziara ya kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Madola nchini Uingereza, ambapo atakutana na viongozi wa ANC kujaribu kurejesha utulivu katika mji mdogo wa Mahikeng. Laini ya mawasiliano ya simu baina ya viongozi wa Korea Kaskazini na Kusini hivi sasa iko wazi. Hii inamaanisha kwamba kwa mara ya kwanza kutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja baina ya afisi za kisiasa za mjini Seoul na Pyongyang. Inatarajiwa kuwa laini hiyo ya simu itatumiwa na viongozi wa nchi hizo mbili kuzungumza kabla ya mazungumzo yaliyopangwa kufanyika tarehe 27 Aprili.
Serikali ya Indonesia imesema kwamba takriban wakimbizi wa Rohingya 80 wa Myanmar wamewasili kwa boti katika jimbo la Sumatra lililo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Hili ni moja la makundi makubwa yaliyofanya safari ya hatari mwaka huu wakati jamii hiyo ikiendelea kukimbia kutoka Myanmar. Naam, huenda ikawa nafuu zaidi na rahisi kusafiri barani Afrika hivi karibuni baada ya Muungano wa Afrika kuchukua hatua za mwanzo kufungua anga za Afrika kwa biashara. Viongozi wa Afrika wamezindua soko huru la pamoja Afrika linalonuiwa kubadilisha usafiri wa anga katika bara hilo na kuunganisha zaidi nchi zake. Lakini kama anavyoeleza mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza, sio nchi zote zinazounga mkono hatua hii ambayo ni kati ya mipango ya utangamano wa bara Afrika.
Ni wakati Muungano wa Afrika ulipozindua azimio la kufungua anga za bara Afrika. Ni wazo linalotazamiwa kuponya sekta ya safari za ndege inayoyumba. Wanatumai kupaa kwa pamoja.
I'm happy to be able to associate myself with the progress that you have already.
Nina furaha sana kujihusisha na hili.
Makubaliano haya kwanza yalifikiwa na viongozi wa Afrika mwaka 2000 nchini Ivory Coast na kupewa jina la Azimio la Yamoussoukro. Lakini utekelezaji hasa wa kuweka huru anga za Afrika umecheleweshwa sana. Nchi nyingi zinaendelea kudhibiti anga zao kwa maslahi ya ndege zao za kitaifa. Baada ya miaka kadhaa ya majadiliano na malumbano na mvutano, viongozi wa Afrika wanaonekana kufahamu fika kwamba masuala ya miundo msingi ni muhimu, na hivyo basi makubaliano haya yamepokelewa vyema, wengi wakifahamu kwamba huenda ikabadilisha sekta mzima ya usafiri wa angani hapa barani Afrika. Kufikia sasa nchi 23 zimesaini mkataba huu, kumaanisha zinaweza kusafiri kupitia anga ya nchi nyingine mwanachama bila masharti yoyote. Hii itasaidia kupunguza gharama ya tikiti za ndege kwa asilimia 30, itapungua muda wa kusafiri katika bara hili na kuongeza nafasi za ajira.
Big project, it's
Muungano wa Afrika unasema kuwa unalenga kushawishi nchi zaidi za Afrika kusaini mkataba huu ili kuimarisha biashara Afrika.
many, I mean, the routes internal, I mean, within Africa, they are not always very well served, and sometimes even to go from one African country to another, we have to transit by another continent just to get our destination in the same continent.
Njia nyingi za ndani ya Afrika hazitumiki kamilifu. Kusafiri nchi moja hadi nyingine, tunalazimika wakati mwingine kupitia bara nyingine kwanza. Hili lazima libadilike.
So this we all have to change.
Tunataka kuongeza ushindani Afrika na kutoa nafasi za ajira na kupanua anga zetu ili kuweka miundombinu sawa kuwezesha soko huru ya bara hili.
We want to increase to make our airlines competitive. We want to increase the traffic within Africa. We want to
Lakini kunazo nchi zinazopinga mkataba huu wa anga huru, wakipendelea kulinda maslahi ya ndege zao. Misri na Uganda ni baadhi yao. Lakini ndege ya Ethiopian Airlines inayosifiwa kama mojawapo ya mashirika ya ndege yenye faida kubwa zaidi ya Afrika limekumbatia.
Most important, you know, those countries who have ratified.
Muhimu zaidi ni kuwa nchi zinazounga mkono makubaliano haya ndizo zilizo na uchukuzi mkubwa zaidi wa angani na idadi kubwa ya ndege za kitaifa. Kwa hivyo wao ndio wana sauti. Nadhani itabadilisha soko hili kwa sababu itaruhusu ndege yoyote kusafiri kati ya nchi mbalimbali kwa urahisi na kuweka huru Afrika.
Makubaliano haya ya anga huru Afrika ni ya kwanza kabisa katika juhudi za bara hii kuleta ushirikiano kikamilifu. Ufanisi wake utatumiwa kama kiegezo kuonesha kujitolea kwa viongozi wa Afrika katika kuunda bara lenye nguvu linaoungana. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Usiende mbali. Naam, karibu tena. Ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa Jumuiya ya Madola wamekubali Mwanamfalme Charles kuchukua nafasi ya mama yake Malkia Elizabeth kuwa kiongozi wa jumuiya hiyo. Nafasi hii si ya kurithi, lakini ilipendekezwa kuwa baada ya Malkia, nafasi hiyo ingeshikiliwa kwa zamu miongoni mwa nchi zote wanachama. Muungano wa Afrika umechukua hatua za mwanzo kufungua anga za Afrika kwa biashara. Viongozi wa Afrika wamezindua soko huru la pamoja Afrika linalonuiwa kubadilisha usafiri wa anga barani humo na kuunganisha zaidi nchi zake.
Naam, sakata la ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania limechukua sura mpya baada ya rais wa nchi hiyo Dr. John Magufuli kumtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na katibu mkuu Wizara ya Fedha kuweka wazi swala ambalo limezua gumzo kuhusiana na shilingi trilioni 1.5. Kwa siku kadhaa sasa nchini Tanzania kumekuwepo mjadala kuhusu kile kinachodaiwa kuwa afisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali kubaini utata kuhusu matumizi ya shilingi trilioni 1.5 sawa na dola milioni 650. Mapema leo hii katika hafla ya kuwaapisha majaji wapya Ikulu ya Dar es Salaam, Rais Magufuli amesema kinachoendelea kwa sasa ni upotoshaji wa makusudi kwa umma kuhusu sakata hiyo.
Wako huko wenye mitandao yao, wao interest yao ni kutengeneza business, they don't care consequences mtakazozipata. Nilikuwa nasoma soma baadhi ya mambo mengine, wanasema serikali imeiba trilioni 1.5. Siku moja nikampigia Controller and Auditor General kwamba mbona kwenye ripoti yako uliyonisomea hapo Ikulu hukunieleza huu wizi wa trilioni 1.5, kwa sababu ungenisomea hapo siku hiyo hiyo ningefukuza watu. Kama nimefukuza wakurugenzi watatu siku hiyo hiyo kwa sababu ya hati chafu, hawa wa trilioni 1.5 uliwaficha wapi? Nimejaribu kusoma kwenye ripoti yako, nimeperuzi everywhere, sioni mahali palipoandikwa zimepotea trilioni 1.5. Profesa Assad akanambia hakuna kitu kama hicho. Nikamuuliza katibu mkuu, akasema hakuna kitu kama hicho, hakuna hela trilioni 1.5 iliyoibiwa na serikali.
Naam, ni Rais wa Tanzania John Magufuli hapo. Naam, kama ulivyosikia viongozi wa Jumuiya ya Madola wanakutana wiki hii mjini London. Mengi yamejadiliwa ikiwemo masala ya maendeleo na biashara. Wakati hayo yakitukia, hebu tuangazie kwa kifupi kuhusu jumuiya hii hasa kwenye swala la rasilimali watu. Katika Jumuiya ya Madola, bara la Afrika ndilo lenye nchi nyingi wanachama. Kwa ujumla wake, jumuiya yote ina idadi ya watu wapatao bilioni 2.4. Wengi kati ya hao ni vijana wenye umri chini ya miaka 29 na hawa wanachukua asilimia 60 ya idadi yote. Katika nchi zote 53 wanachama wa jumuiya hii, ni Uingereza pekee ndiyo inaonyesha wazee walio na umri zaidi ya miaka 65 kuwa ni asilimia 18. Kumekuwa na uwakilishi wa makundi mbalimbali hasa vijana ambao idadi yao ni bilioni 1. Hata hivyo, uwakilishi wa wazee unaonekana kuwa mdogo au haupo kabisa. Hapa studio tumetembelewa na Badru Juma Rajab na amekuja kwa ajili ya vijana, na Sara Lamba anaongoza shirika la U Impact linalosaidia wazee. Wote wanatoka nchini Tanzania. Karibu sana.
Asante.
Naam, tuanze na wewe Sara, kwa nini wazee ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika jumuiya hii tangu imeanzishwa hawana wakilishi wa kutosha hivi?
Asante sana. Kwanza kabisa na mimi kwa mawazo yangu nafikiri kwanza kulikuwa hakuna mtu hususan ambaye anaweza akaweza kuwafikia wazee wote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ndani ya shirika langu tunatumia vijana kama rasilimali tosha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazee wahitaji katika nchi yangu. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa hakuna nguvu kazi hususan kutumiwa kwa vijana kwa ajili ya kusaidia hawa wazee. Kwa hiyo sasa nimeweza kufanya shughuli hiyo ili kuweza kuonyesha mchango wa vijana kwa ajili ya wazee.
Naam. Badru, wewe unaangazia vijana au ndio umekuja kuwakilisha katika mkutano huu. Nadhani ni kwa nini vijana wanapewa kipaumbele zaidi na jumuiya hii hasa nchini Uingereza?
Ya kikubwa zaidi ni kwamba ukiangalia vijana ndio idadi kubwa sana ni vijana. Lakini ukiacha hiyo kwamba matatizo mengi yanakumba vijana. Ukiongelea masuala ya afya ni vigumu kumtenga kijana. Swala la ajira ni vigumu kumtenga kijana. Lakini masuala ya ukiongelea masuala ya tuseme masuala ya elimu, vijana ndio wanaathirika sana. Kwa kuna umuhimu sana kwa kugusia vijana upande zote.
Naam. Tuangalie Sara, nchini kwa mfano Uingereza wamekuwa na juhudi mahsusi za kulenga namna ya kuhudumia wazee, lakini kwa nini nchi zetu za Afrika inaonekana kama ambaye labda tunawatelekeza wazee hawa au ni vipi?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi nafikiri kulikuwa hakuna namna ya jinsi kuwafikia wale wazee wahitaji. Lakini mimi ndani ya program zetu tunatumia mitandao ya kijamii kuweza kuwafikia wale wazee wahitaji. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata nchi nyingine.
Na mnawafikia kwa njia gani? Maanake ni kwamba wazee wasaidiane wazee kwa wazee, au mnajaribu kuhimiza na vijana nao waingie?
Hapana, tunatumia vijana kuhamasisha jamii kusaidia wazee.
Mnaweza kusema ni ipi hatima sasa ya Jumuiya ya Madola kimsingi, tukiangalia hali na mazungumzo yanavyoendelea kwa sasa?
Cha kwanza ni kwamba viongozi wote ambao wameshiriki kwenye mkutano huu wapo tayari kusaidia vijana. Ukiangalia kuna hela imetengwa ambayo Prince, mtoto wa mfalme mwenyewe alitangaza kwamba kuna mabilioni yametengwa kwa ajili ya kusaidia hususan watoto wa kike ili waweze kupata elimu. Wao wanasema mtoto wa kike atakuwa anamaliza angalau miaka 12 anasoma. Kwa hiyo, lakini ukiacha hiyo kuna masuala kama masuala ya mifuko ya maendeleo ya vijana, kwamba viongozi wetu wana dhamira ya kuanzisha benki za vijana nchi za jumuiya ya nchi za madola. Kwa hiyo ukiangalia kwamba mkutano huu una matunda zaidi.
Kwa hivyo kuna nuru gizani.
Ya, kuna nuru kabisa.
Naam, shukran sana Badru na Sara, na asanteni sana kwa kuja katika studio zetu. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Dayo Yusuf. Tarejea baada ya muda mfupi. Naam, karibu tuingie uwanjani sasa. Hakuna kingine kinachozungumziwa ila Arsene Wenger. Hayawi hayawi hatimaye huwa. Baada ya miaka 22, meneja wa Arsenal Arsene Wenger ametangaza kuondoka baada ya kumalizika msimu huu wa ligi kuu ya England. Mmiliki wa Arsenal Stan Kroenke amesema kwamba huu ni uamuzi mgumu zaidi amewahi kufanya katika michezo. Wenger mwenye umri wa miaka 68 ndiye meneja aliyeshikilia timu ya ligi kuu ya England kwa muda mrefu zaidi. Salim Kikeke anaangazia zaidi Arsene Wenger.
Huyu ni mtu aliyewaletea sifa washika bunduki wa London. Alibadilisha kabisa Arsenal, akaleta mageuzi katika soka ya Uingereza na kujijengea jina kama mmoja wa vinara wakubwa katika kandanda. Lakini katika miaka ya hivi karibuni Arsene Wenger ameonja chungu ya mchezo huu, shutuma kali za mashabiki. Makombe matatu ya FA katika miaka 4 hayakukata kiu ya mashabiki wa Arsenal walioona timu yao haimudu tena ushindani na mahasimu wao na imeshindwa kabisa kupigania makombe makubwa. Hata hivyo, hadi jana tu Mfaransa huyu alionekana kusisitiza kujitolea moyo wake wote kwa timu.
My personal situation is not so much my worry at the moment.
Hali yangu binafsi siyo hofu sana kwangu kwa sasa.
If you have to give me some credit, you look back at my career, you would have to accept that my priority was always the interest of Arsenal Football Club.
Kama unataka kunipongeza, unaangalia tu muda wangu katika Arsenal na utaona nilivyojitolea na kutoa kipaumbele kwa maslahi ya klabu ya Arsenal.
Mwaka 2006 Arsenal walihamia hapa kutoka Highbury. Huu ni uwanja wa tatu kwa ukubwa hapa England, nyuma tu ya Wembley na Old Trafford. Na kila wiki maelfu kwa maelfu ya mashabiki kutoka hapa Uingereza na nje ya Uingereza hufurika hapa kuja kuangalia kile kinachojulikana kama filosofia ya Arsene Wenger ya kucheza soka. Ijumaa asubuhi wachezaji na wafanyakazi waliwasili katika uwanja wa mazoezi bila habari yoyote juu ya tangazo linalowasubiri. Katika ujumbe wake, Wenger amesema uamuzi huu umefuatia kufikiria kwa muda mrefu na anashukuru muda aliopata kuitumikia klabu hiyo. Hatua hii inafikisha kikomo enzi ambapo Arsene Wenger alileta mbinu mpya za mazoezi na mtindo wa kusisimua wa kusakata kabumbu ulioleta ushindi. Vikombe vitatu vya ligi kuu ya England, rekodi ya vikombe 7 vya FA na pengine ufanisi mkubwa zaidi ni kumaliza msimu mzima wa ligi bila kupoteza hata mchezo mmoja. Salim Kikeke, BBC London.
Naam, kama tujuavyo, mjadala mrefu umekuwepo kila sehemu juu ya Wenger, huku mashabiki wakigawanyika, na tutasikia kutoka kwa baadhi ya mashabiki hao wa Afrika Mashariki. Lakini kwanza, mameneja wengine wanasemaje?
He was there for so long.
Amekuwepo huko kwa muda mrefu, miaka mingapi hivi?
Yeah, that's long. Eh? And
Ha, miaka mingi sana. Lakini amekuwa na ufanisi mkubwa sana, na tunajua hivi karibuni sio kila mtu alikuwa na furaha naye juu ya matokeo, lakini hiyo ni kawaida ya biashara hii.
that's normal and part of the business.
The Premier League is the Premier League thing.
Ligi kuu imekuwa ilivyo sasa kutokana na mengi yaliyofanya tangu awasili Arsenal na mtazamo wake juu ya kuheshimu soka. Namtakia kila la heri na natumai ataendelea kujihusisha na soka ya dunia.
Different way in the world football.
Hapo ilipofikia Arsenal sasa hizi inabidi aiachie tu, ina uwezo Kujiendeleza na kocha yoyote ataweza kuja pale, lakini mzee Wenger kaifikisha sehemu nzuri sana Arsenal kimaendeleo, kimiundombinu, yani vitu kama hivyo yani.
Swala la kujiuzulu kwa Arsene Wenger silisapoti. Si tumefahamu Arsenal, timu ya Arsenal Club kwa kupitia Arsene Wenger. Ameipa mafanikio mengi, amekuza vijana wengi mpaka leo hii tunawafahamu kina Henry, wapo kina Silva. Wangejitahidi tu kukaa chini, wamshauri, wazibe matatizo yako wapi ili wapate mafanikio. Arsene Wenger akiwezekana abaki katika klabu.
Kujiuzuru kwa Arsene Wenger kwangu mimi kidogo imetulia, yatapendeza, ingawa alikuwa na mazuri yake na mabaya yake. Mazuri yake ni kwamba alikuwa anaibua vipaji vingi, lakini vile vipaji baadaye anakuja kuviuza bila kupata faida kwenye timu. Faida yake ni hela tu, lakini timu inahitaji makombe. Kwa hiyo yeye alikuwa kibiashara zaidi kuliko kimaslahi ya timu.
Hao ni baadhi ya mashabiki nchini Tanzania, na nazungumza sasa na Erikson Temu ambaye ni mwamuzi wa mechi nchini Mauritius, lakini pia shabiki sugu kabisa wa Arsenal. Karibu sana Erikson. Kulikuwa na tetesi kwamba Wenger aling'ang'ania kukaa hadi atakaposhinda kikombe ili aondoke kwa kishindo. Sasa unaonaje kuondoka kwake wakati huu?
Kwanza asante sana na nawatakia mashabiki wote wa klabu ya Arsenal heri ya uhuru, kwa sababu huu ni uhuru mkubwa wa klabu ya Arsenal imefanikiwa kuweza kupata. Lakini jambo la pili ni kwamba kweli alikuwa anatamani kuweza kushinda makombe ndani ya klabu ya Arsenal, lakini mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatieni. Kwa kweli Arsenal inahitaji mabadiliko makubwa, na ndio maana mzee anabidi aachie klabu kwa ajili ya mafanikio makubwa wa watu wengine ambao wanaweza kuleta mafanikio ndani ya klabu ya Arsenal. Kwa hiyo ni muda mwafaka sana kwa Arsene Wenger kuachia ngazi ili watu wengine ambao wana ile desturi ya kuleta makombe waendelee kuleta makombe ndani ya Emirates.
Naam, na umetaja hapo kwamba mnyonge mnyonge na haki yake apewe. Unadhani alipewa haki yake hasa miaka hii ya mwisho mwisho hapa au miezi michache ya mwisho sasa? Maanake malalamiko yamekuwa mengi tu dhidi ya Wenger.
Ya malalamiko ni mengi sana, malalamiko ni mengi sana, lakini haki amepewa kwa sababu ameweza kuvumiliwa kwa muda mrefu sana. Kama Arsene Wenger angefanikiwa kuweza kufukuzwa, basi angefukuzwa muda mrefu kabisa, angalau katika msimu wa mwaka 2010 2011, lakini aliweza kuvumiliwa kwa muda mrefu kuendelea kuishikilia klabu ya Arsenal mpaka ilipo kwa sasa hivi. Hata katika ile kipindi aliweza kuitoa klabu ya Arsenal na kutokushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, angefanikiwa kuweza kufukuzwa, lakini watu waliendelea kumvumilia na uongozi uliendelea kumvumilia.
Naam. Kama mmoja wa mashabiki sugu wa Arsenal, sasa mngetarajia nani kuchukua nafasi hii? Unadhani nani ambaye ameiva au kutosha kujaza pengo hili?
Wengi wanahitajika kwa kweli, na mtu ambaye anahitajika kwa sasa hivi katika klabu ya Arsenal ni mtu ambaye anaielewa desturi ya klabu ya Arsenal, mtu ambaye anaielewa ni namna gani klabu ya Arsenal imekuwa na namna gani inavyoendelea kupepuka. Nafikiri mkufunzi msaidizi wa klabu ya timu ya taifa ya Ubelgiji Thierry Henry ni mtu sahihi sana wa kuweza kuiongoza klabu ya Arsenal, japokuwa watu wengi wanaendelea kumpigia mkumbo Patrick Vieira, lakini nafikiri Henry ni mtu sahihi zaidi.
Naam. Tuangalie tu kwa kifupi kabisa, mabadiliko gani kubwa zaidi au muhimu kwako ambayo ungependa kuona punde meneja mpya ataingia?
Mengi sana hususan katika ile desturi ya namna ya kucheza. Arsenal imekuwa ikicheza mchezo sana wa kapeti, lakini watu wengi wanahitaji makombe ndani ya klabu ya Arsenal. Hicho ndicho kitu kikubwa ambayo watu wengi wanataka kuweza kushuhudia, na hali kadhalika kuweza kuwashuhudia wachezaji wengi ambao wamekuwa na majina na wangu wamekuwa na viwango waendelee kusalia katika.
Itabidi. Asante. Asante Erikson Temu. Basi muda wetu umetutupa mkono, itabidi tumalizie hapo. Erikson Temu kutoka Mauritius, shukran kwa kuwa nasi na wewe mtazamaji. Hadi wiki ijayo itabidi tumalizie hapa. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.